Imemalizika, nimekutana na Daudi Yanga. Huyu ni shabiki au mwanachama wa klabu ya Yanga. Bwana, mambo vipi?
Mambo shwari.
Hongera kwanza.
Asante. Asante.
Unazungumziaje ushindi wa magoli 6 ambao umeupata dhidi ya KMC, mchezo wa kwanza kabisa kwenye ligi?
Tumepata leo ushindi wa goli 5-0 dhidi ya KMC. Kwa kweli tuseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi mkubwa tulioupata, kwa sababu tumeanza ligi kwa kishindo. Naamini ni mwanzo mzuri. Naamini kabisa tutakwenda kuchukua tena ubingwa kwa mara ya 30, ambapo nina imani na kikosi changu, kikosi chetu cha Yanga, na imani pia na viongozi wetu. Mimi naamini Yanga tunakwenda kuchukua tena ubingwa safari hii.
Unawaambia neno gani wale ambao walikuwa wakizungumza kwamba Yanga safu ya ushambuliaji ni butu, hawawezi kutengeneza nafasi na hata wakizitengeneza hawafungi?
Nachoweza kuwaambia wakae watulie, hii ndo Yanga. Yanga inakwenda kuleta ubingwa kwa mara ya 30 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga hii hii ambayo wao wanaisema vibaya ndo inakwenda kuleta ubingwa wa Afrika. Tunakwenda kuleta kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania. Yanga hii hii mnayoiona inakwenda kuleta kombe la klabu bingwa dunia. Umeelewa? Yaani kuna lile kombe la mabingwa, wale mabingwa wa Afrika, bingwa wa, yani mabingwa kama mabingwa. Kuna ile kombe, ehe.
Kuna ile wanakwenda kucheza sana
Kwa hiyo tuseme kombe ile klabu bingwa
wanaokwenda kukutana wale mabingwa.
Mabingwa kama mabingwa.
Kwenye yale mabara.
Ehe. Yanga naamini tunakwenda pia kuchukua hilo kombe.
Kwa nini? Mbona imekuwa mapema zaidi ama haraka zaidi ushindi wa goli 5 tu?
Mimi naamini Yanga tutakuwa mabingwa Afrika. Unaona? Kwa bara la Afrika. Na kuna mabara mengine pia kuna mabingwa ambao watakuwepo. Sasa tutapoenda kukutana kwenye ile mabingwa dhidi ya mabingwa, Yanga pia tunakwenda kuleta ile kombe kwa mara ya kwanza. Watu wanaanza kaibeza, ni sevuni hii video ya hii ni ya Kishamba TV. Kishamba nini? Kishamba Media. Ehe, wewe waisave hii hapa. Ipo siku ataikumbuka. Nakumbuka kipindi cha nyuma kuna siku niliwaambia watu tunakwenda kuchukua ubingwa kwa unbeaten, hatutafungwa mchezo wote mpaka tunamaliza mchezo, mpaka tunamaliza ligi. Kuna watu walibeza ile video, kuna media moja siwezi kuitaja hapa. Nakumbuka ile video ilitembea sana baada ya kumaliza ubingwa, tulivyo Yanga kuchukua ubingwa bila kupoteza mchezo, watu wakaamini kumbe kweli. Sasa leo ndo nawaambia hiyo hapo. Sevuni hiyo video mtakuja kuikumbuka.
Watu
Yanga tunakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika. Yanga tunakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa dunia. Kama utaki ndio hivyo.
Wanasemaga siku zote unatakiwa kuota ndoto kubwa kubwa kwenye maisha. Embi tudokeze kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi kwenye mchezo huu wa leo?
Kushinda goli 5-0 na vile vile performance ya wachezaji wamecheza vizuri, lakini kikubwa zaidi kilichonifurahisha siku ya leo mbali ya uwanjani, hicho bwana, hiki kinahusiana sana masuala ya kifamilia, lakini ni bora kukisema kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye jamii. Pongezi kubwa ni nazipeleka kwa mke wangu kwa kutuletea dume. Kaleta dume la mbegu kwa mara ya kwanza. Dume limekuja leo, limezaliwa.
Hongera sana.
Asante.
Na jina umempa?
Jina ameshapewa.
Nani huyo?
Yanga.
Yanga.
Ndio.
Ataitwa Yanga.
Ataitwa Yanga Daudi Lwena.
Yanga Daudi. Hongera sana.
Asante.
Baba mpya.
Baba mpya.
Sawa bwana Daudi. Hongera bwana, nikutakie usiku mwema.
Asante, na mimi nikutakieni siku njema.
Asante sana.